Jiko ninalo nalitumia na matumizi yake pia nimeyapenda, ni mazuri, linaokoa muda, unatumia nishati kidogo, unaivisha kitu kwa wakati. Tunaiomba serikali iweze kutangaza huduma hii mpaka vijijini ifike, kwa sababu umeme kule upo, ili wote waweze kupata hii huduma. Ni nzuri sana.
Huwa tunapenda kutumia mkaa kulingana na uwezo. Kwa siku natumia mkaa 15,000 kulingana na chakula tunachokipika na masaa tunayoyatumia. Kama sasa hivi tumebandika sufuria la ugali saa 4, mkaa unatumia masaa.
Mimi hiyo nimeipenda sana. Kumbe mimi nikiwa na shilingi 500 yani na uwezo wa kwanza yani gharama zinapungua kwenye familia. Nilikuwa naomba shilingi 10,000, lakini na uhakika kwamba atapika dagaa niki hii ya 500 ya umeme. Kwa hiyo inanisaidia hata mimi mwenyewe nitapiga hatua ya kimaendeleo, kwa sababu hii imekuja kusaidia.
Mikakati yetu pia ni kuendelea kutoa elimu. Kuna haja kubwa ya kuondokana na nishati ambazo sio safi kama kuni na mkaa. Asilimia 80 ya Watanzania wanatakiwa watumie nishati safi. Kwa sasa hivi ni asilimia 20 tu ya Watanzania wanatumia nishati safi. Kwa hiyo kampeni ambayo tunaifanya, tunaamini tutafika na tutamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli mbiu ya nishati safi kwa wote.